Wiki moja baada ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuanza masomo ya muhula wa kwanza na kupatiwa elimu bila gharama, baadhi ya wanafunzi, wazazi na walezi wilayani Mbozi mkoani Mbeya wamesema kitendo cha wanafunzi kusoma bure imekuwa ni chachu na hamasa kwa wananchi kuwapeleka watoto wao shuleni. Walimu wakuu wa shule za msingi wilayani Mbozi wamemweleza mwandishi wa TBC mkoani Mbeya kuwa idadi ya wanafunzi waliojiandikisha kuanza darasa la kwanza na awali imeongezeka ikilinganishwa na miaka iliyopita. Tupate taarifa kamili.
Using enough two. Yesterday we used it two.
Ni juma moja sasa tangu shule zimefunguliwa kwa mwaka huu mpya wa 2016. Masomo yameendelea kushika kasi katika shule za msingi huku idadi ya wanafunzi wapya ikiongezeka. Katika shule ya msingi Mwenge wilayani Mbozi, nimeshuhudia wazazi wakiendelea kutimiza agizo la serikali ya kujitokeza kuandikisha wanafunzi.
Nampongeza sana Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutoa hii hamasa ya elimu bure kwa watoto.
Nafikiri pia kwa sababu ametoa michango hiyo, wazazi wengi tumehamasika. Hata mimi pia nimemleta mtoto leo kumwandikisha hapa darasa la kwanza.
Kutolipia karo na michango mingine mingi ya elimu kutoka kwa wazazi na walezi wenye watoto shuleni kumetoa hamasa kubwa pia kwa wanafunzi.
Ameweza kutusaidia na wazazi wetu wanatupeleka shuleni bila matatizo yoyote. Ametusaidia michango saizi hakuna shuleni, tunamshukuru kweli, hapa kazi tu.
Kwa shule hii tumepokea idadi ya watoto kwa upande wa awali tumepokea watoto 127 na darasa la kwanza tumepokea watoto mpaka sasa leo watoto 125. Lakini kabla ya hapo awali walikuwa 99 na darasa la kwanza walikuwa 102.
Mwitikio umeongezeka zaidi baada ya kufuta michango hii ambayo ilikuwa inatozwa. Kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya tano.
Wakati haya yakiendelea, serikali wilayani Mbozi imebaini kuwepo kwa baadhi ya walimu kudaiwa kuendelea kuwatoza fedha wanafunzi kwa masomo ya ziada.
Tuition zozote zitakazofanyika maeneo ya shule kwa kweli tutachukua hatua. Nitoe rai kabisa kwa watendaji wote wa idara ya elimu kwamba hivyo vitu havikubaliki.
Ikiwemo halmashauri yetu ya Mbozi ambapo tumeletewa shilingi milioni 58. Tunashukuru sana kwamba sasa tunao uwezo wa kuendesha shule bila kuhangaika.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi Nosache wa TBC.